Oya, dogo vipi?
Poa dogo.
Unaniita dogo pia? Sawa. Mbona umerudi?
Ah, ni mama alikuja niite mzazi ili akaenda akasign textbook za mtoto shuleni.
Mzazi akasaini vitabu.
Eh, vitabu.
Kuna vitabu unapewa? Ama ni zile mambo ya nini book fund unapewa textbook, kila mtu anapewa Textbook zake mpya.
Eh, Code. Eh, mpya na ziko na code.
Kwa hivyo kila grade unapewa vitabu vipya.
Eh, kila grade unapata, lakini mzazi pia analipa. Kama Eh, huwa analipa.
Mzazi analipa, oh, sawa. Hiyo mambo. Na umuhimu wa mzazi kwenda kusaini hizo vitabu, umepokea vitabu ni upi? Manake mimi naona tayari umeenda shule, nimekuregesha shule, ni back to school, alafu umerudi. Umuhimu wa mzazi kwenda shule kusaini kuhusu hizo vitabu, umuhimu wake ni upi? Yani ueleze vizuri nikuelewe.
Umuhimu wa mzazi kwenda kusaini vile textbook ile ni kuonyesha ile yani mtoto ametumia hizo textbooks, lakini pia kuna wakati akipoteza ile textbook, akiipoteza au akiirarua, wale walimu wanachukua advantage kuninio kusema kwamba yule mtoto anafaa alipe kile kitabu kwa sababu, alafu huwa vitabu huwa vinaenda havinunuliwi vipya, huwa ni hivi, kama uko grade 4 huwa vinaletwa vitabu vyote vipya, unatumia cha grade 4. Ukimaliza wale grade 4 wenye watakuja mwaka huu ndo watachukua vile vyenu venye mlitumia. Sasa havifai kukatwa, kila mtu anatumia, yani ni vitabu vyenye vinatumiwa all of the school.
Kwa hivyo hii haina anything to do with the school fees.
Eh.
Uko sawa hivyo?
Eh.
Na sasa unataka kwenda na mimi ama unataka kwenda na mama?
Nitaenda na mama kwa sababu pia kuna maswali yenye huwa unaulizwa na mami huwa ndo huwa anachukulia seriously.
Kwa hivyo mimi mambo ya shule unaweza sichukulia serious ama yani mimi ni kuwa umeniona niko busy kazini ama mama ndiye anajua mambo ya shule kunishinda?
Eh, wewe unajua yani huwa uko busy, siwezi kutoa kazini. Mami yeye huwa anaenda kazini, yani tuseme kuna timetable, huwa anaenda kazini siku moja anapumzika. Sasa ile wewe uko kazini, mimi namchukua yule mwenye amepumzika ndo naenda naye, wewe uendelee na kazi.
Asante. Kwa hivyo pia unajali kazi yangu.
Ehe.
Na huyo mdogo, huyo mtete, mrembo. Mrembo ameingia darasani?
Eh, mrembo ana shida, yeye ni mdogo anaruhusiwa kwa sababu yeye hayuko primary yako mkubwa vile na hatumii book fund. Sasa yeye huwa anaruhusiwa, vitabu vyake viko vizuri, huwa anaruhusiwa.
Anaruhusiwa kuna Anaruhusiwa.
Eh.
Na naona umevaa saa kubwa. Hiyo saa mbona umevaa saa kubwa hivyo ndogo?
Ah, huwa tulichaguliwa, mimi ni bell ringer huwa na Eh.
Wewe ni bell ringer? Kwa hivyo ndio sababu kuna saa kubwa.
Eh,
Na unajua kuangalia hiyo saa vizuri.
Eh.
Saa hizi ni saa ngapi?
Saa hii ni saa 2 na dakika 19.
Saa 2 na dakika 19.
Eh, 19.
Kwa hivyo shuleni saa hizi unatakikana umepewa dakika ngapi za kuja kumfuata mzazi?
Ah, dakika ni zozote. Leo tunajipanga, yani leo hatusomi, leo ni kujipanga, kuweka mambo tayari
kwa sababu ya masomo yaweze kuendelea vizuri.
Eh, alafu ujue pia mimi ni candidate, nafaa nijipange vizuri.
Na wewe ni candidate, eh?
Eh, sasa ni candidate.
Mwisho wa mwaka utafanya mtihani gani?
KPSEA.
Na shule unafanya vizuri?
Eh.
Kusoma uko sawa?
Niko sawa.
Au upeleke mchezo shuleni?
Ah, mimi sina mchezo mwingi.
Eh, nakutakia kila la heri.
Haya.
Ujitume, ufanye vizuri, usipeleke mchezo shule.
Haya.
Jina unaitwa nani?
Simon Gitonga.
Simon Gitonga.
Eh.
Shule ni gani?
AIC Malindi School.
Na huyu anaongea naye anaitwa nani?
Anaitwa ye ni Fundi Martin.
Kwa jina? Fundi Martin.
Martin Kinywa.
Fundi Martin anatengeneza nini?
Fundi, yani yeye ni fundi wa simu.
Fundi wa simu.
Eh.
Kwa hivyo walimu waambie nini?
Back to school.
Walimu waambie nini? Simu zikiharibika nataka uniambie walimu unawaambia nini, walete wapi?
Walete kwa babangu. Yeye ni fundi Martin.
Ni fundi wa simu.
Eh, ni fundi wa simu.
Haya, nawatakia kila la heri na mfanye vizuri.
Haya.
Sitaki mchezo shuleni, sawa?
Haya.
Hapo.